Habari ya mchana. Wakili Boniface Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, wajumbe wa Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Bi Mariam Othman, Mkurugenzi Mtendaji wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, mawakili mlioko hapa, Sekretarieti ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, waandishi wa habari mlioko hapa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sote kwa namna ameweza kutusaidia tukawa salama na tumeweza kutimiza hii ratiba yetu ya kibinadamu. Nipende kuwashukuru kwa kunialika katika kongamano hili la anuai za kitaaluma, na hii ni kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu, Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri mwenye dhamana katika Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Sisi kama wizara tunakipongeza sana Chama cha Wanasheria kwa kuandaa kongamano hili lenye kauli mbiu isemayo ulinzi wa taarifa katika uchumi wa sekta mbalimbali, kujenga njia iliyo ya faragha na usalama. Tunawapongezeni sana kwa sababu tunaamini swala la ulinzi wa taarifa ni la kila mmoja wetu na sio la kiserikali peke yake, kwani tunaishi katika enzi ambapo taarifa hutiririka katika tasnia, mipaka na mifumo ya udhibiti kwa kasi kubwa. Hivyo tunatarajia kushiriki pamoja sisi kama serikali pamoja na wadau mbalimbali katika kuhakikisha tunafikia malengo tuliyojiwekea. Hivyo basi, tunatarajia wanasheria mtatusaidia katika kusimamia sheria na sera mbalimbali zinazosimamia ulinzi wa taarifa ili kuimarisha hatari tunazokabiliana nazo kama vile ukiukwaji wa taarifa, ukiukwaji wa faragha na mashambulizi ya kimtandao. Ukiukwaji huu unaathiri sekta mbalimbali za binafsi na serikali, watu binafsi, mashirika na jamii kwa ujumla. Ndugu washiriki, hapo awali kila sekta ilitengeneza viwango vya kipekee kwa usalama wa taarifa kulingana na changamoto zao. Mfano, sekta ya huduma za afya ilisisitiza usiri wa taarifa za wagonjwa. Sekta ya fedha ilitanguliza usalama wa taarifa za wateja wao. Katika ulimwengu wa kisasa uliounganishwa, mbinu hii ya ulinzi wa taarifa haitoshi, kwani taarifa haibaki ndani ya mipaka ya sekta yoyote, bali inahama kutoka sekta moja kwenda sekta nyingine. Ndugu washiriki, uelewa wa pamoja wa ulinzi wa taarifa na faragha katika sekta mbalimbali utasaidia kuweka matarajio ya msingi ya usalama ambayo yatadumu hata pale taarifa inapohama kutoka katika sekta moja kwenda sekta nyingine. Ni muhimu kutambua manufaa dhahiri ya uelewa wa pamoja juu ya mfumo wa ulinzi wa taarifa kama ifuatavyo. Ongezeko la uaminifu. Imani ya umma huimarishwa pale ambapo watu wanapoamini kwamba taarifa zao zinashughulikiwa kwa uangalifu wa hali ya juu bila kujali zilikotoka. Ufanisi katika utunzaji wa taarifa. Inarahisisha juhudi za ulinzi wa taarifa katika sekta mbalimbali, kupunguza gharama na kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi kwa kuzingatia viwango vya juu kwa pamoja. Usalama ulioimarishwa. Mipango ya sekta iliyoratibiwa huboresha utambuzi wa vitisho, threat detection, kukabiliana na matukio na kubadilishana uzoefu ili kuongeza ufanisi katika utunzaji na ulinzi wa taarifa. Hitimisho. Hivyo basi, katika kuunda mbinu ya umoja, the unified approach or common understanding, kutahitajika ushirikiano katika sekta za umma, sekta binafsi, taasisi za serikali na mashirika ya kitaifa.
Ni rai yangu kuwa muhimu tushirikiane na viongozi wa sekta, wadhibiti na watetezi wa faragha na uhuru wa raia. Kwa kufanya hivyo kwa pamoja, tunaweza kubuni mfumo unaoheshimu faragha, kuwawezesha watumiaji na kuwalinda dhidi ya hatari katika uchumi unaoendeshwa na taarifa. Tunaweza kujenga uchumi wa kidigitali unaokuza uvumbuzi huku tukilinda faragha na usalama kwa wote kwa kutumia uelewa wa pamoja. Siku ya leo tutakuwa na wawezeshaji, naamini hapa tayari wameshafanya kadhaa na sasa tunaelekea mwishoni, na vile vile tutahakikisha tunakuwa na imani kupitia mijadala ambayo tayari tumeifanya na huo ambao tunaelekea kuhitimisha, na kwa umoja wetu ninaamini tutatoka hapa tukiwa na uelewa wa pamoja, na utakapopatikana na katika anuai hizi za kitaaluma utatumika katika kuboresha ulinzi wa taarifa na kuepusha madhara yatokanayo na migogoro, ukiukwaji wa ulinzi wa taarifa na faragha. Tutatambua kuwa kila mmoja wetu ana wajibu wa kulinda taarifa na kuheshimu faragha kulingana na matakwa ya sheria. Kupitia mkutano huu, nipende tena kuwapongezeni nyote, na kama rais wetu alivyonipa utangulizi, hakika sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari tunatamani tusiwaone tena mkitembea na masanduku makubwa ya documents, kwa sababu wanasheria mna vifungu vingi vya kurejea, na ili kutenda haki hamwezi kuvikumbuka vyote kichwani. Kwa hiyo unakuta kila moja na volume, mavolume na mavolume. Kwa hiyo hata hizi begi za mgongoni wakati fulani unakuta hazifai. Imefika mahali sasa mnaenda hata kwenye kazi zenu za kutetea haki mkiwa na masanduku. Lakini sisi kama wizara sasa hivi tunaendelea kuimarisha kila industry kuona inaingia kwenye usage. Sisi kama mawaziri juzi tumepitishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa tunaingia kwenye e-cabinet. Yote hiyo ni kuona kwamba tunapunguza matumizi ya karatasi ili tuende kwenye softi ambayo rais wetu amesema nyinyi bado hamjawa waumini sana, lakini ninaamini kwa mwanzo huu na namna ambavyo mnaendelea, wote tutaenda kuongea lugha moja na tutahakikisha taarifa inapotoka point A mpaka Z itabaki kuwa salama, na hili linawezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie kila laheri. Nashukuru sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana. Asante sana. Na kwa muda huu naomba uniruhusu nikupitishe kwenye ratiba yetu ya leo na vipengele ambavyo tumeshaweza kuvikamilisha. Ndio, tulianza kwanza kabisa na Mr. Daniel Sarungi kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Mr. Daniel Sarungi yupo hapa pamoja nasi. Ndio, na tuliweza kuzungumzia namna ambavyo Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi inafanya kazi tangia imezinduliwa na utaratibu wote ambao unahitajika hapa nchini kwa ajili ya watu wanaokusanya taarifa na kuchakata taarifa. Tumepitia pia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Tulikuwa na muda wa maswali na majibu pia, na baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliweza kusikia kutoka kwa mnenaji wetu wa pili ambaye ni mgeni kutoka Nairobi, Kenya, ni wakili anaitwa Mr. Amit Gadia. Mr. Amit Gadia, karibu. This is Mr. Amit Gadia.
Anatokea Nairobi, Kenya. Yes, na yeye alizungumza nasi juu ya the role of personal data protection laws in accelerating the digital economy ya Tanzania. Aligusia sana masuala ya faragha, na yeye pia ameshiriki na amefanya kazi as a data protection officer kwa taasisi mbalimbali na yupo hapa pamoja nasi. Ndiyo, na baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na jopo ambapo tulikuwa na wanenaji wetu. Nitawakaribisha tena hapa mbele ili tuweze kumalizia na utapata nafasi ya kusikia kutoka kwao. Ni wanatoka taaluma mbalimbali, na tulikuwa sana sana tunazungumzia sheria, the legal framework for data protection in emerging technologies. Kwa hiyo masuala ya artificial intelligence, akili nemba na vitu kama hivyo tutaweza kuendelea kuvisikia. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo tutakuwa na mnenaji wetu wa mwisho kabisa ambaye ni wakili Senior Counsel Doxa Mpapila ambaye atazungumzia kuhusu masuala ya ridhaa, consent management. Na baada ya hapo tutafunga mkutano wetu wa leo, tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tunafurahi sana kwamba upo pamoja nasi tunapoendelea. Alright, na kwa sasa naomba niwarudishe tena wanenaji wangu hapa mbele tunapoendelea na mazungumzo yetu. Karibu sana. Naomba niwatambulishe kwako mgeni rasmi. Wa kwanza ni Mr. Mutua Mutuku,